Yes, ninachotumaini ubuheri wa afya mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco utakuwa umefanya vizuri mno. Karibu, hii ni Data Sports, hakika no bla bla. Yako mengi mno ambayo utakwenda kuyasikia hapa. Tuko naye Godlisten MURO, ni mwamba kweli kweli kwenye uchambuzi wa mpira wa miguu, lakini miongoni mwa yale ambayo tumekuandalia ni kuhusiana na mchezaji Gibril Sillah wa klabu ya Azam FC, wana lambalamba hoka mikati ya jiji, matajiri wa huko Chamazi, kuhusishwa na miongoni mwa vilabu vikubwa kweli kweli Kariakoo. Yote hayo utakwenda kuyapata vizuri mno. Dili lake liko vipi, lakini uwezo wake unatosha kuhusishwa na hivyo vilabu? Basi utakwenda kusikia kutoka kwake Godlisten MURO. Kabla hatujazungumza chochote, wacha pia nikupe taarifa njema kutoka Bati Quality. Ni kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko za migongo mipana, migongo midogo, mfano wa kigae na zile zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ni ya muda mrefu bwana, miaka 10 ya uangalizi. Ezeka na sisi uenjoy zaidi. Godlisten MURO, mambo vipi bro?
Bwana Cisco Zaneti, niko vizuri na Mwenyezi Mungu anajalia heri, tuna afya tele kuelekea jambo la tarehe 26.
Ndio. Okay. Ndio. Tarehe 26 siku yangu pendwa kweli kweli.
Twende taratibu sasa.
Hiyo siku yangu bwana.
Hivi unajua itakuwa ni wiki moja mbele baada ya dabi.
Ndio.
Dabi tarehe 19 ukijumlisha siku 7 mbele.
19 alafu dabi Jumamosi na mimi jambo langu Jumamosi.
Wakati hata mimi jambo langu 2021 Septemba 25 ndio ilikuwa jambo langu unajua.
Ndio.
Siku hiyo Simba na Yanga walikuwa wanacheza kwenye ngao, bao la Mayele.
Ndio.
Unaona sasa connection za football zina connection na imani.
Mambo yanakuwa na historia, mambo ya michezo bwana. Ndio. Bwana, na mimi nitawaambia pia wana Data Sports, kuna wale ambao wanataka tuungane pamoja, tutakuja kuwapa taarifa namna ambavyo
Mapema. Si wale wanasemaga weka namba tu. Tuambie na jina la soma nani.
mimi nataka wafike kabisa kwenye sherehe yangu pendwa kubwa kwenye maisha ya ulimwengu huu.
Kabisa. Sherehe ya pili hiyo.
Na wafike tuungane pamoja, unao waone jamani, mwanetu Cisco tumemsupport. Kwa hiyo nitawapa utaratibu baadaye. Lakini
Yaani tuwaambie tu ni kwamba tarehe 26 mjomba huyu anauaga ukapera mapema.
ndio nakula suti, bibie ndani ya shera, shughuli mwake mwake.
Mzee wangu tuombe uzima shehe. Makoo tuyaandae kwa ajili ya cha mtume.
Ndio. Sawa, Godlisten MURO yako mengi kweli kweli, lakini kubwa zaidi Sillah ndiye ametufanya nyakati hizi tukutane tena hapa na tumjadili vizuri mno. Kuna mambo yanatuchanganya na taarifa ziko nyingi kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii.
Naam. Sure.
Nafasi ya Sillah kwenye kikosi cha Azam FC wana lambalamba imekuwa ni ya kubahatisha mno, maana huku utamuona Saduni, huku utamuona Idi Nado.
Kabisa.
Yeye amekuwa ni kama chaguo la pili sasa ndani ya klabu hiyo ya Azam FC. Lakini ikumbukwe siku chache tu aliojiwa bwana kuambiwa ama kuulizwa, bwana vipi wewe unatamani kucheza timu fulani? Akafunguka mchezaji akasema mimi natamani pia kucheza timu kubwa na kila mchezaji anatamani kucheza. Akasema kabisa timu kama Yanga timu nzuri kubwa, na mimi napenda nizungukwe na mastaa. Hakuna sependa kuzungukwa na kina Azizi, kina Pacome, kina Chama.
Aha.
Sasa hapa kumeibuka na sintofahamu, na sasa hivi amegoma kuongeza mkataba mpya ndani ya Azam FC.
Umepekua pekua umepata hizo.
Mapema sana akapelekewa makaratasi akasema hapana, subirini kwanza.
Subiri kwanza.
Sasa subiri kwanza vipi, mkataba wako unaelekea kuisha? Hapana, subirini kwanza, nishasema mimi nataka nizungukwe na watu fulani hivi.
Kwa hiyo ukiangalia nyeupe nyeupe nyeusi nyeusi, kuna kitu unakiona nyuma ya pazia, au sio?
Yes.
Yes, nafikiri Cisco, mjadala wa Gibril Sillah, mchezaji wa zamani wa Teungueth ya Senegal.
Yes.
Unakumbuka Teungueth ile alicheza yeye, alikuwa na Pape Ousmane Sakho.
Ndio.
Unajua kocha wao alikuwa nani? Yusuf Dabo, ambao amekuja kuungana naye Azam.
Okay. Ndio.
Baada ya pale unajua hata Raja Casablanca ambao alimsajili kiukweli hakuwahi kuwa na uhakika wa kucheza kwenye Raja ile, lakini alikuwa akitolewa kwa mkopo timu moja inaitwa JS Soualem, ni ya Morocco pale pale.
Yes. Ndio. Ndio.
Alishatolewa kwa mkopo kama mara mbili hivi, lakini baada ya hapo akaja kuineemesha ligi yetu.
Yeah.
Na nafikiri wakati bora ambao utasema Gibril Sillah amewahi kuwa nao katika ligi yetu ni wakati mbavu mbili za Azam FC ya chini ya Dabo zikiwa zina Sillah upande wa kulia, kushoto Kipre Junior.
Yes.
Sasa pacha yake naona tayari shughuli alishaimaliza hapa, yuko zake MC Alger ambao wako kundi moja na Young Africans.
Ndio, MC Alger na Young Africans.
Kwa hiyo unagundua kwa msimu huu ambao mabadiliko yamefanyika kwenye benchi la ufundi la Azam, ambapo hapa unamgusa Yusuf Dabo kwa kumalizana na Azam, na kwa sasa yuko AS Vita Club kwa maana Yusuf Dabo, na Azam akamleta Rachid Taoussi ambaye ndio kocha mkuu pale.
Ndio. Yes.
Ujio wa Taus ni kama kuna namna ambavyo mifumo yake ya kiuchezaji, utekelezaji wa mbinu zake, Sila kama anatoka kwenye mifumo, yani ni kama vile mifumo haimsomi moja kwa moja.
Yeah. Okay.
Walau ni nyakati ambazo unamuona Idi Nado pamoja na Nasoro Saadun wamepata nafasi nzuri sana ya kucheza, na hasa kwa Nasoro ambaye hakuwa Azam, labda alicheza nyakati hizo timu za vijana, kaenda Geita, kazurura Ihefu na kadhalika, lakini amerejea.
Yes.
Watu wengi walishtushwa kwanza, Azam wanamsajilije Nasoro Saadun, lakini ameprove kwa siku za hivi karibuni.
Ndio.
Bao zuri alilofunga dhidi ya KMC ambao inaonekana hata mwishoni mwa msimu linaweza likaingia kwenye mabao matatu bora ya msimu kama hayatafungwa mabao ya kideo.
Okay.
Bao zuri alilofunga Saaduni dhidi ya nafikiri ilikuwa Coastal, alipindua pindua kina Lame Kilawi wakadondoka kushoto, kachagua kulia kwa golikipa kaweka. Kwa hiyo utaona Saaduni katika nyakati hizo, hata wewe ndio kocha, wewe ndio kiongozi wa timu, progress ya yule kijana unaiona.
Yeah. Ndio.
Nado ameshafunga bao dhidi ya KMC, kama unakumbuka siku hiyo Azam anashinda 4.
Ndio. Yes.
Ameshakuwa ana uhusikaji mzuri sana wa nafasi nyingi za utengenezaji wa mabao. Sasa kwa aina ya wachezaji kama hao, it's probably hata usipomuona Sila ndani ya kikosi kwa sasa inakuwa inaonekana kama haushtuki, tofauti na ilivyokuwa kwa Kipre na Sila wakati msimu uliopita.
Yeah. Yes.
Ukimuona Kipre unajua unawaza Sila atakuwa upande gani, na kweli waliwasha.
Very sure. Yeah.
Sila msimu unatamatika alikuwa ameshapiga chuma 8, magoli 8 kambani.
Okay.
Alikuwa ameshatoa assist takriban 6. Unaongelea involvement ya mabao 14, sio machache.
Ndio.
Azam FC nafikiri walifunga mabao takriban 64.
Ndio.
14 yanatoka kwa Sila. Maana yake 50 mengine ndo toa 19 ya Fei pale. Na assist zake karibia 9 si. Kwa hiyo utaona Faisali Amini Fei alikuwa na assist 6 7 kwa sababu Kipre Junior ndo alikuwa anaongoza kwa assist ligi nzima akipiga assist 9.
Ndio.
Kwa hiyo utaona Azam msimu uliopita ilikuwa ni timu ambayo mabegani katika eneo la juu anaibeba Faisal, anaibeba Sila, anaibeba Kipre.
Yes.
Hiyo ndio ilikuwa story ya Azam msimu uliopita.
Okay. Ndio.
Lakini msimu huu sioni performance ambayo inatushawishi sana kutoka kwa Sila. Na hiyo inapelekea, nilikuwa naongea na miongoni mwa viongozi wa Azam hasa ambao wanahusika sana na masuala ya usajili, akaelezea namna ambavyo tathmini yao kuhusu Sila imekuwa ni panda shuka.
Ndio.
Yaani kiwango chake kimekuwa ni sinusoidal, yani kina ups and downs nyingi sana msimu huu.
Yes. Ndio.
Atawaka katika mechi ambayo ina homa kubwa, ina tension, mechi ambayo utaona kabisa timu yenyewe imesha kliki katika daraja fulani, utamuona naye anakupa kiwango kikubwa.
Yeah. Ndio.
Lakini sitaki kuamini athari aliyoipata moja kwa moja ya kuondoka kwa Kipre, athari aliyoipata labda kwa mabadiliko ya benchi la ufundi. Ukiwa mchezaji bora, mabadiliko ya benchi la ufundi huwa hayakuathiri.
Yeah.
Kina Joba, kina Baka, kina Faisal washawahi kupita kwenye vikosi ambavyo vina mabadiliko kwenye mabenchi ya ufundi, lakini wame maintain standard zao.
Yes.
Sasa ukitazama mafanikio ya msimu uliopita ya Sila, alafu unatazama hii saga ambayo unalizungumza la kuhusishwa na miongoni mwa vilabu ambavyo ni vigogo.
Yes.
Na mara zote off mic umekuwa ukizungumza Young Africans, kwa sababu si kwamba wao wametoka hadharani kuzungumza hilo, ni namna ambavyo alihojiwa Sila mwenyewe, ungependelea kucheza timu ya aina ile?
Yeah. Very sure.
Akasema why not. Ni kitu ambacho yeye anakipendelea kwa sababu ya muunganiko wa mastaa wengi katika vikosi.
Ndio, anataka azungukwe na mastaa walioko pale.
Sasa wakati mwingine anatufikirisha kwa sababu unawaza, je, akicheza na wachezaji wenye profile za kawaida ndio maana hawashi mpaka acheze na wachezaji wenye kiwango kikubwa?
Ndio.
Labda wakati mwingine anataka motivation.
Yes.
Tunasema motisha. Unajua unapocheza na wachezaji wenye standard fulani wanakupushi wewe kutoka standard yako ya kawaida kwenye eneo la kiufundi Kwenda juu, standard yako kwenye eneo la kimbinu kwenda juu, lakini mentality.
Ndio. Okay.
Huwezi ukacheza na mtu kama Azizi, Pacome, Chama, kina Dube hawa, kina Baka, kina Diarra, kina Aucho, alafu ukawa standard yako ya kufikiria, standard yako ya kimawazo ikawa ile ile.
Yeah. Ndio.
No thank you. Ndio maana kina Duke Abuya wanapanda day after day. Mzize huyo kacheza na mabrother kidogo tu, unamwona leo hii mentality yake iko pale.
Ndio.
Kwa hiyo kama itatokea anahusishwa nao, labda utawaza kwa nini ahusishwe na Young Africans? Kwa nini anatamani kucheza pale?
Yes. Ndio.
Unafikiri labda ni rahisi yeye kwenda kucapitalize number kama Azam FC tu? Pia kuna wakati maisha yanakuwa magumu. Inawezekana kwenye muunganiko wa mastaa akawa ni mchezaji ambaye akadeliver, lakini unatazama kumuona akiinua kwanza grafi yake ya upambanaji ndani ya kiwanja. Miongoni mwa vitu ambavyo huwa naviona kama udhaifu kwa Gibril Sillah ni pamoja na kwamba si mchezaji anaweza kujiamsha mwenyewe kwenye mchezo.
Okay.
Ana vitu vingi amejaliwa, amebarikiwa uwezo wa kiufundi, anavyo receive, anavyotengeneza movement dhidi ya defenders, chenga ambazo anapiga mara nyingi zina faida za kuelekea mbele, anajua kutengeneza assist, ni mtu anaweza kufanya attempt kutokea eneo lolote, ni mchezaji ambaye ana maarifa makubwa, lakini hapa kwenye akili ya kufikiria natamani kuwa nani, kufika katika level gani, Sillah anatamani akutane na makocha ambao wanapushi kupata ubora wake 100%.
Yeah. Yeah. Ndio.
Unajua Cisco, wewe ni mtangazaji mzuri, lakini kuna namna ukifanya kazi katika mazingira fulani uwezo wako unaonekana dormant, wa kawaida kama umepoa.
Okay. Yes. Yes. Ilivyo hivyo.
Kuna mazingira ukienda unatamani kujibusti kuendana na mazingira.
Unaonekana
Yaani naam, naam.
mfano tu wa kawaida. Cisco leo hii akifanya na Gadlisen MURO huenda anaonekana Cisco amefanya vizuri hata kama ameuliza maswali ya kawaida, uelewa vizuri Lakini Cisco huyu huyu akaenda kufanya na Brian James ataonekana pia Cisco ni wa kawaida mno.
Naam. Naam. Yeah. Brad mtaalamu wa kamera.
Cisco huyu huyu akifanya pia na Nuru Zanda Odo anaonekana amefanya kawaida tena wa level za chini mno.
Lakini hao ni makameramani kwa sababu hao wana heshima yao. Kwa hiyo nafikiri kwa Sillah ndicho hicho ambacho mara nyingi tunakiangalia.
Yeah. Okay.
Unaitafutaje level yake ya ubora ya moja kwa moja? Unajua players wengi wanakuwa bora, lakini kupata ubora wao 100% competition anaipataje?
Okay.
Labda sababu ambayo inaweza ikamsababisha Sillah atamani kucheza kwenye hivi vilabu ambavyo walau vina mastaa wakubwa.
Yeah. Ndio.
Mimi naweza nikatazama kwenye eneo la Champions League na michuano labda ya Afrika kwa ujumla wake.
Okay.
Although tayari ameshashiriki na Azam dhidi ya APR hatua za awali kabla ya kucheza na Pyramid, APR alipomtoa Azam.
Yeah.
Kwa Afrika unajua ukishachezea timu moja kwenye mashindano ya Afrika inakuwa ndo shughuli imeisha.
Yeah.
Sasa ndo unajiuliza hapo atakwenda kuisaidia timu kwenye eneo gani wakati hatatumika kwenye mashindano ya Afrika. Kwa hiyo labda kwenye depth ya kikosi kwa maana ya ndani ya ligi kuna michuano ambayo ataisaidia timu, lakini natamani kumuona Sillah ambaye ame up game yake, amepandisha zile level zake ili aweze kuwa na ushawishi mkubwa kwa timu kama Young Africans ambao ukiangalia kuna maeneo mengi imeshatimia.
Yes. Yeah. Ndio.
Maeneo ya pembeni tayari una watu wengi, kina Pacome, kina Max au kina Musonda sijui kwa kiasi kikubwa tayari wana watu wengi.
Ndio MURO. Yes.
Lakini kama utampata na unaangalia kuna gepu la mchezaji wa kigeni, hapo labda ndo utatazama, kwa sababu wachezaji wa kigeni wanatoka 12.
Ndio.
Unaangalia nani nikimpata na nani nikimuondoa nitakuwa nimefanya perfect substitution, nimematch items zangu vizuri.
Ndio.
Kwa mfano Young Africans umekuwa ukiangalia ubora wa wachezaji, unaona wa kigeni haupishani kwa kiwango kikubwa, lakini wachezaji ambao kwa namna moja ama nyingine unatamani kupata uwezo wao wa kiufundi kama kina Musonda, unasema lini atakuwa katika standard fulani ambayo tunatamani angefika.
Yeah. Ndio.
Labda hapo ndo unaona replacement inaweza kuwa. Kwa hiyo kabla ya yeye lazima tutajua nani ambaye ataachwa, nani ambaye anaweza akawa haonyeshi kuwa na grafu nzuri katika kutengeneza ubunifu kwenye eneo la mbele. Lakini Sillah ni miongoni mwa talent bora ambao zinahitaji makocha mithili ya Gamondi ambao atakudai kila siku 100% ya machozi, jasho na damu.
Yes.
Yaani kila tone ya jasho lako analidai, lazima utakuwa katika performance. Ndio maana msimu uliopita unaona alikuwa na performance nzuri, involvement ya mabao 14 akiwa chini ya Dabo. Dabo unaona the way alivyokuwa.
Hakuwa kocha wa kawaida kawaida, hakuwa mpole mpole, alikuwa ana demand kweli kweli nishati yako, mawazo yako, commitment, ufundi ndani ya kiwanja.
Yes. Ndio Muro.
Kwa hiyo tusubiri tuone, kwa sababu Cisco tulikuwa tunaongea off mic hapa, dirisha limbakiza miezi miwili tu.
Yeah.
Nafikiri tarehe 16 ama 15 Disemba mpaka 15 16 Januari, dirisha la mwezi mmoja ule. Sasa kutoka Oktoba mpaka Disemba rasha rasha za tetesi zimeanza.
Ndio. Bana, na hivyo ndivyo ambavyo tumemtazama hapa Sillah, lakini pia namna ambavyo Sillah ana nafasi kubwa kweli kweli ya kutemana huenda na waajili wake wa sasa Azam FC wana lambalamba waoka mikate ya jiji, matajiri wa huko Chamazi. Gadlisen Muro amemgusa vizuri hapa, tusubiri kuona kama dili hili litakwenda kutimia, tutakuja pia kulizungumza hapa. Ikumbukwe sisi ndio wababe kama sio vijogoo kwenye swala zima la tetesi. Nani anakwenda wapi? Basi tuulize sisi, tutakwambia. Lakini hii imekaa tu kama mfano wa tetesi hivi, lakini utakuja kutuelewa. Wacha nikwambie tu bana, wakati tunaanza kipindi hapa Gadlisen Muro aligusia tuna jambo letu tarehe 26. Sasa wewe kama mdau pia una nafasi kubwa, ukitaka pia kufika kushiriki pamoja nami kwenye tukio langu kubwa unakaribishwa bwana. Ili tukio Gadlisen Muro nimeamua kulipeleka nyumbani waliko wazazi, Gongo la Mboto.
Ila mapema.
Unajua familia yangu ipo kule maeneo ya Mnadani hivi.
Gongo la Mboto aka Gomes. Mapema tu pale.
Sasa kule Gongo la Mboto bwana ndio jambo letu lilipo. Sasa wadau ambao wanataka na wao waweze kupata kadi zao za mialiko ili waje kushiriki, lakini wasiwe wengi, wachache tu kwa niaba ya wengine.
Na watapigwa interview za Data Sports.
Siku hiyo pia mambo yanakuwa mazuri.
Wataenda hewani.
Kwa hiyo unaweza pia kunicheki kwa nambari ya simu ya 0782 055 044.
Yeah.
Hiyo namba yangu mwenyewe ya 0782 055 044.
Naam.
Alafu nitampa utaratibu namna ambavyo yeye kama mdau wa Data Sports anapata fursa pia ya kuhudhuria harusi yangu.
Yeah. Namba ziite hizo.
Hivi harusi inakuwa ni ya kwangu au harusi na nini?
Ya kwenu.
Ya kwetu mimi na mke wangu mtarajiwa.
Wewe na mkeo.
Nikishamuona nakuwa kwangu. Ndio.
Ya kwenu hiyo.
Bana sawa, basi unaweza pia kupiga kwenye namba ya 0782 055 044, alafu tunajumuika pamoja. Hili ni jambo kubwa kweli kweli, wanafamilia Data Sport tunawakaribisha pia tufurahie pamoja nyakati zote za furaha. Tulikuwa hapa tunapeana taarifa njema mno, na mimi niko na furaha zaidi ya tarehe 26 hiyo. Kwa hiyo karibu karibu sana. Lakini nimemwona pia mdau Bwana Musa Mayemba ni miongoni mwa watu bora kweli kweli ambao wanafanya kazi zao bora mno, watu wa yale mambo anasema ya highlights mbalimbali za michezo. Dogo mmoja ambaye anafanya vitu vingi sana anaitwa Musa Mayemba kutokea Mbeya, mdau kweli kweli wa Data Sports. Huyo ni miongoni mwa watu makini sana, wako hapa hapa mjini YouTube, Musa Mayemba. Na nyinyi pia karibuni ili mambo yawe mwake mwake. Mimi naitwa Nicholas John. Gadlisen Muro amezungumza mengi na mazuri, nyuma ya kamera yuko Odo Nuru. Kwa heri.